Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kipekee mchana huu wa leo kuwa mzungumzaji wa kwanza kwenye mjadala huu wa sheria ya manunuzi. Nipongeze sana kamati kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kupitia sheria hii na kufanya mabadiliko ya muhimu kabisa ambayo mimi nimeyaona. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu sana nimekuwa nikilalamika kuhusiana na sheria ya manunuzi, kwamba sheria ya manunuzi imetumika sana kuwafanya Watanzania washindwe kuwa na kasi ya kukua kiuchumi. Nilikuwa na mjadala mrefu sana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, baadaye nikapata mjadala mrefu sana na mkurugenzi wa sheria wa Bunge, baadaye nikapata nafasi ya kukutana na watu wa PPRA kujadiliana kuhusu sheria hii. Na najua waliokuwa kwenye kamati ya viwanda na biashara watakumbuka kwamba niliwahi kuzungumza huko nyuma ya kwamba iko sababu ya kuzipitia baadhi ya sheria zetu ili ziweze kutengeneza mazingira ya Watanzania kushikilia uchumi wa nchi yao. Mheshimiwa Spika, taifa hili ni tajiri sana. Nimeshazungumza na leo nasema na kesho nitasema na wiki ijayo nitasema, taifa hili ni tajiri sana. Kwa historia ndogo tu, pato la taifa letu limekuwa ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan limeongezeka kwa takribani dola za Kimarekani milioni 20. Ndani ya miaka miwili bilioni 20, samahani. Na hii ni ishara ya kwamba taifa hili likitumika vizuri, hakika hakuna sababu ya Watanzania kuendelea kuwa maskini. Lakini Mheshimiwa Spika, tunazo changamoto kubwa sana za sheria zetu. Sheria zetu mara nyingi zimefanya ukuaji wetu uwe kidogo kidogo au utajiri wetu usionekane kwenye maisha yetu. Nchi tajiri lakini watu wake wanakuwa maskini. Na hii ni kwa sababu ya sheria ambazo tumezitunga. Sasa najisikia mwenye bahati sana leo kupata nafasi ya kushiriki kutunga upya sheria hii ya manunuzi. Mheshimiwa Spika, kwa utajiri tulionao hatutakiwi kuwa jinsi tulivyo, Mheshimiwa Spika. Sasa naelewa nia ya rais wetu. Nia ya rais wetu ni kuona nchi yetu inapiga hatua kwa kasi. Naelewa nia ya rais wetu ni kuona Watanzania vijana wa nchi hii wanafanikiwa kushikilia uchumi wa nchi. Ndio nia ya rais wetu. Sasa hii lengo haliwezi likatimia kama hatujapitia sheria kama hii ya manunuzi. Sasa gets rich until the government decides. Hakuna mtu anaweza kutajirika mpaka serikali yake iamue kwa kutengeneza mazingira ya mtu kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, nimewahi kuzungumza nyuma, narudia tena. Miaka 15 iliyopita hapakuwa na bilionea hata mmoja kwenye listi ya mabilionea duniani. Katika listi ya mabilionea 500 wa dunia hapakuwa na Mchina hata mmoja. Lakini rais wa China aliamua miaka 10 iliyopita kwamba nataka niweke watu wangu kwenye hiyo listi. Leo ninapozungumza nusu ya ile listi ni wa China, kwa sababu nchi iliamua kuwafanya watu wake watajirike. Mheshimiwa Spika, ongelea Huawei, ongelea WeChat, ongelea Oppo, ongelea kampuni zote za Kichina ambazo zimefanya vizuri kwa sababu nchi iliamua. Sasa kazi yetu kama bunge ni kutunga sheria ili serikali iendeshwe kwa sheria hizo. Mimi Mheshimiwa Spika, nataka niseme na niseme kwa nia moja thabiti ya kwamba lazima kama bunge, lazima kama nchi tuamue kwamba tunataka vijana wetu wafanikiwe na washikilie uchumi wa nchi. Wamechoka kutazama, wanakuja watu hapo Mheshimiwa Spika kutoka nchi mbalimbali, sheria zetu zinawaruhusu, wanafanya biashara, baada ya miaka 5 wamekwisha kuwa mabilionea, wanaenda kwenye mitandao wanaanza kubrag kwamba I came to your country, I made a lot of money. Na wafahamu watu mimi, rafiki zangu kabisa. Ametoka India kuja Tanzania hapa, amechapa vitabu vya shule za sekondari. Baadaye anipigia simu ananiambia, nilikushinda kwenye ile tenda. Ananicheka kwa sababu ya sheria zetu. Mheshimiwa Spika, tumesaini mkataba hapa sisi wa African Continental Free Trade, mkataba mzuri tu wa kufanya Afrika iwe soko moja. Na mimi nilikuwepo na rafiki yangu Mkumbo alikuwepo, Mheshimiwa Mkumbo hapa, tukapitisha ile sheria. Lakini hivi tunajua ya kwamba sheria hii tusipowalinda watu wetu tunaenda kuua viwanda vyetu. Hivi tunajua kwamba kama tusipowalinda watu wetu kwa sheria hii tuliyosaini sisi wenyewe, tunaenda kuua biashara za watoto wetu. Nilikuwepo kwenye kamati na Mkumbo shahidi, nilisema napitisha sheria hii, lakini naomba watu wetu walindwe. Atakumbuka. Na hata leo narudia, kwa sheria hii tuliyosaini, kama hatuwezi kuwa protect watu wetu, tutaua biashara za watu wetu, tunatia umaskini watu wetu. Ni sheria nzuri tu, lakini hakuna nchi isiyowalinda wakwao. Haipo, haipo. Nakumbuka tuliwahi kuzungumza, mtu mmoja akaniambia protectionism is over, mambo ya kulinda watu yashapita. Hapana, kila nchi inalinda watu wake na inasaidia watu wake waweze kukua. Mheshimiwa Spika, tumetunga sheria ya uwekezaji nzuri tu. Nilikuwepo kwenye kamati ya viwanda, tumetunga sheria nzuri kabisa na tumewapa wawekezaji incentives nyingi waje nyumbani wawekeze. Sipingi foreign direct investment hata kidogo, sikatai. Nataka mitaji ije, waanzishe biashara, watu wetu waajiriwe, lakini bado naomba tuwalinde watu wetu kwa sheria zetu. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutalaumiwa, watu watafilisika, biashara zitakufa, kwa sababu tunawaexpose watu wetu kwenye ushindani ambao hawawezi kuuhimili. Mheshimiwa Spika, wanakuja tunawapa incentives, good, hamna shida. Watu hao tunawapa incentives, bado wanatudanganya, wanafanya transfer pricing, wanatudanganya mambo mengi, wana declare loss, they don't pay tax most of them. Huo ni ukweli. Lakini tunafanya nini kuwasaidia akina Tale? Tunafanya nini kumsaidia Tale aweze kukua na kuweza kushindana na hawa wageni wanaokuja? Mheshimiwa Spika, sheria ya manunuzi hii ya mwaka 2011 na marekebisho yake yote 12, 13, 14 mpaka 18. Napongeza kamati ya budget na nimezungumza sana nao mmoja mmoja. Nimefanya kazi nzuri, nimeona preferences, upendeleo umewekwa mle, lakini mimi sina amani na ibara ya 57. Sina amani. Na hii naomba niiseme, Mheshimiwa Spika, ibara ya 57 sina amani nayo kabisa. Na kama kuna kitu tutakijadili kwa kirefu leo ni ibara ya 57. Mheshimiwa Spika, ibara ya 57 naomba kwa idhini yako niisome. Inasema, endapo rasilimali fedha zimetolewa na taasisi ya umma ya Kitanzania pekee, kila ununuzi wa kazi za ujenzi, bidhaa na huduma zenye thamani isiyozidi ukomo ulioainishwa kwenye kanuni utatengwa kwa ajili ya watu wa kampuni za ndani. Imetamka hivyo kwamba kitakuwepo kiwango cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya kampuni za ndani. Sasa ukienda kwenye kanuni kwa sheria hii mliobadilisha, kiwango kilichowekwa ni bilioni 5. Bilioni 5. Kampuni ikiwa bilioni 5 inakuwa hiyo tenda ni national tender. Ikifika bilioni 6 inakuwa international tender. Ina maana mimi nikitenda tenda bilioni 10 lazima nitakutana na Mchina, nitakutana na Muhindi, nitamshindaje kwenye tenda? Nawezaje kumshinda mtu amekuja hapa na mkopo wa 2%? Mimi nina 18% za CRDB. Inawezekanaje? Huyu mtu akienda kufanya biashara nje ya nchi anapewa incentive ya 20% na nchi yake kwa sababu anaenda kufanya biashara nje. Hivi naweza kutenda nikamshinda huyu? Matokeo yake atanishinda kwa sababu bei yake itakuwa ndogo kuliko mimi. Nataka sheria hii imsaidie Mtanzania kushinda kwenye biashara hizi. Na waheshimiwa wabunge, mimi niwaombe, Tanzania wanatutazama, wamechoka kuona utajiri wa nchi yao unaenda nje. Wamechoka. Wamechoka. Tunapitisha bajeti hapo ya trilioni 40 na kitu, wanataka kujua fedha ngapi zinabaki nyumbani. Mheshimiwa Spika, tunao uwezo wa kutengeneza mabilionea 10 kila mwaka kwenye taifa hili. Tunaweza sisi kwa mnong'ono wa taifa. Taifa linong'one tu kwa biashara fulani bwana, tutawapa wakina Kingu. Basi Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kwenda India leo nikapewa kazi ya kuchapa vitabu, ni uongo. Hata kama nimetenda, kuna namna fulani watafanya kazi iende kwa watu wao. Sheria hii Mheshimiwa Spika, hasa kipengele hiki nataka kitamke.
Nataka kitamke kwenye sheria, sio kwenye kanuni, kitamke kwamba limit iwe angalau milioni 50, bilioni 50, angalau kutoke 5 mpaka bilioni 50, hiyo iwe national tender. Baada ya hapo twende international huko, sawa. Baada ya muda tutakuwa, tukishakuwa na mimi nitawafuata Wachina huko huko juu kwenye bilioni 60 kwenda juu. Mheshimiwa Spika, hili sio jambo la ajabu. Kenya jirani yetu, sheria yake ya manunuzi inatamka limit ya national tender ni shilingi za Kenya milioni 500 ambazo ni sawasawa na bilioni 10 za Tanzania. Wiki iliyopita, Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita tu wamepeleka tena mswada bungeni, wanaipandisha kutoka milioni 500 mpaka bilioni 5, sawasawa na bilioni 100 za Tanzania. Hao ni jirani zetu tu hapo, wamepandisha mpaka bilioni 100 za Tanzania. Hiyo kazi haifanywi na mgeni, wanafanya Wakenya wenyewe. Sasa ombi langu, Mheshimiwa Spika, mimi naomba na naomba mnisikilize na wabunge mniunge mkono. Hii limit ihame kwenye bilioni 5 iende bilioni 50 angalau, hata 100 twende, ili tuweze kuwalinda watu wetu waweze kutajirika. Mheshimiwa Spika, umaskini ni kitu kibaya. Hawa watoto wanamaliza vyuo vikuu wanakaa hapa hawana cha kufanya, wanauza njugu, alafu anakuja Mchina anauza karanga Kariakoo. Hawapendi, hawapendi. Tunawafanya wanakuwa na chuki na wageni, tunasababisha xenophobia bila sababu ya msingi. Tuwapeni nafasi vijana wetu wakue kwa kubadilisha hicho kipengele kwenye sheria. Mheshimiwa Spika, mimi nasema haka kipengele kasipobadilika leo, moto utawaka.
Mheshimiwa mbunge, kengele ya pili ilishagonga.
Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naomba kuunga mkono hoja. Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana. Mheshimiwa.